Bunge hoi.
Hoi.
Mimi naitwa Isaiah Muthengi and I'm very candid to stand here at Bunge la Mwananchi today on 12th day of December, Jamhuri Day. I will be very brief. Number one, I want to thank the government of Kenya led by His Excellency Dr. William Samoei Ruto, simply because he has fought many things, but the criticism and the propaganda have been propagated since the commencement of his regime. But it is okay. Mi nataka kusema hivi. Kuna wananchi ama kuna watu ambao wanafikiria lazima watu fulani ama mtu fulani awe mahali fulani ndio kazi ifanyike, na hiyo ndio inaitwa kuchochewa kwa wananchi, hivi kwamba kama mtu wetu hayuko eti hakuna kitu itaendelea. Eti sasa you must be included for there to be something done, or rather if you are not there, you are not among the part, nothing can be done. Eti unajiamini wewe ndiye kila kitu, wewe ndiye mwerevu kuliko kila mtu duniani, wewe ndiyo kiongozi kuliko kila mtu duniani. Hapana, uongozi hutoka mbinguni. Uongozi hutoka mbinguni. That's what I'm saying. And I'm saying this one with a lot of knowledge, having experienced the leadership of William Ruto since 1997. This man has not come from the bush. We all know that. Na wale wanampiga kisiasa, mimi nawaomba hivi, mtafute sera kama vile anawaambia, kwa sababu hamwezi kuwa mnamkashifu, mnamkashifu, lakini hamtuambii hesabu yetu ndio hii na hii na hii, tutafanya hiki na hiki na kile, ili hao Wakenya mkikosa kufanya wawaulize, mlituambia hivi, mmefanya? How will we account your leadership, your regime, if at all you want that regime? How will we account? And speaking of social accountability, we must be very clear. We must be very visionary. We must be a vision. I mean, we must have vision. We shouldn't be clueless. We shouldn't be empty or even general. We must be very clear. Speaking of social accountability, social accountability starts with me. Kama mimi viongozi ama watu 10 wameona nafaa kufanya hiki ama niongoze mahali fulani, nimewaangusha, do I have courtesy? Do I have moral authority to lecture anyone else who has failed? I do not. So let us start with social accountability from the foot, from where we are, from the grass. Then before we can go to there. Hata Bible inasema kabla uone gogo ambalo liko kwa jicho ama kijiti ambacho kiko kwa jicho la mwenzako, toa gogo ambalo liko kwa jicho lako ili uweze kuona vizuri. Mimi naambia viongozi hivi, hasa kwa upinzani, tupieni hesabu. Tell us you will account, I mean, we will account you for having not done this and that. So give us your policies. And having said that one, thank you very much, and let us celebrate Kenya. Let it be appreciating. It is our motherland. Tusikuwa ni watu wa kuchukia nchi yetu. Mimi nikimaliza, Mr. Speaker, naomba nimalize dakika moja. Kuna watu wanahisi vibaya wakati watu hata marehemu, watu hata hawako na sisi, wameenda, they have gone where roads don't go. And that is the path we will all follow. Eti wanahisi vibaya when they are honored, when they are recognized. Yet, hivi majuzi na jana na leo, Mheshimiwa Rais ana recognize, anahonor mawakili, anahonor viongozi wengine. Watu wanasema hiyo haifai, hiyo inafaa, lakini huyu pia ambaye ametuaga pia wanamkashifu. Mimi nataka niseme hivi, kuna sifa ambazo watu hawapewi wakiwa uhai. Kuna mambo huwezi ambia mtu akiwa uhai. Respect, I mean, some respect are done when someone is not there. It is reality. Hivyo ndio inafaa. Kuna mambo huwezi sifu mtu kama ako uhai. Kwa sababu gani? Anaendelea kufanya. Sasa ukinisifu yote, kwani siendelei kufanya? I'm continuing. So we are giving the honor to them that have done all that pertaining our country. Thank you very much.